Now next on stage, I know you love him, the only pastor, really, from Churchill Show. I know you love him. Show your love for very experienced ManKush.
Pesa haitaki kelele. Ushawahi kusikia music ikipigwa kwa bank? Sina hii. Na mimi nikija hapa lazima kila mtu akiniona anaona biguni. Nani amekwambia hata mimi ninaenda? We. Wakati Musa alitengeneza maji ikawa njia, hakuwa wa kwanza. Alikaa pembeni akaambia wana wa Israeli, ndio njia hii, ndio njia ile mlikuwa nyinyi endeni. Hata kama wewe ni Musa, ungeingia kwa maji na haijashikiliwa na kitu ukiwa wa kwanza. Alafu you know something? Mbinguni tutakuwa spirits. And spirits have got no gender. Mimi niache hii niende huko? No, nikuuliza. Wewe pastor mfanye hivi, nyinyi endeni. Mimi mniache huku chini. Naitwa ManKush. Najipenda sana. I love to teach how to live on the world than going to heaven. Unajua sasa mtu kama huyu mheshimiwa, huyu anaweza enda mbinguni ache mabilioni bank. Unajua ni nani wanapenda sana kwenda mbinguni? Na utawakuta wamepiga magoti. Wakasema, Baba kuja unichukue. Ni mtu amekopa kioski zote. Ama mtu amezaa watoto wengi, badala ya kujaza dunia akajaza nyumba. Sasa anawaangalia hivi, wanataka ugali, mchele pande hii, wali pande hii, school fees, baba kuja unichukue niende. Hakuna mahali unaenda, hatukukusaidia kuzaa, lea. Mimi naitwa ManKush. Kitu napenda sana duniani ni Mungu na pesa. Kwa sababu if you don't have those two, hauwezi toboa. Ya kwanza ni Mungu. Mungu. Unakaa tu, wewe usiambie sio saa ya kutoa. Wacha offering ni mwisho wa mahubiri. Mzee mmoja wa kwetu nilimpenda sana, aliambia mtoto wake, nimeota ndoto usiku mzima. Mtoto akamuuliza, baba umeotaje? Nimeota, nimeona sungura watatu. Na mmoja alikuwa mkonde sana, huyo mwingine alikuwa mnono sana, na sungura wa mwisho alikuwa kipofu. Sijui maana hiyo ndoto. Kijana akamwambia, baba, nitakutafsiria hiyo ndoto. Huyo sungura mkonde sana ni mimi na mama yangu, kwa sababu hautushughulikii. Huyo sungura mnono sana ni yule binti umeweka pale kwa madukani. Ndio unapelekagia pesa mwisho wa mwezi na nyama na kila kitu, sasa ni mnono. Na huyo sungura wa mwisho kipofu ni wewe, maana huoni. Sasa angalia sungura mwenzako, uangalie ako pande gani. Kwa sababu tukija hapa tucheke na tusipeleke jambo nyumbani, hiyo ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Na huyo kijana nampenda sana. Alikuwa katoto kadogo hivi. Alienda akamwambia baba yake, baba, ninunulie baiskeli nikuambie nani analalaga na mama wakati umeenda kazi. Mzee akafanya hivi akasema, ai, Akaanza kufikiria, ni hawa wanabadi kwa sababu hawa. Hapana, ni Churchill. Hapana, unajua mtu ni wa kudhania. Mzee akaenda akanunua baiskeli akaleta, kijana akaendesha kwanza ndio ichafuke. Aliporudi jioni akaulizwa na baba yake, si nimekununulia baiskeli? Eh. Nani analalaga na mke wangu wakati nimeenda kazi? Baba, si ni mimi. Unajua ukitaka kukaa maisha mazuri ya duniani ukiwa mwanaume, usiwahi kuficha mke wako wallet. Wanaume, wanaume, usiwahi kuficha hii. Mimi nilioa 1983. I'm a grandfather of 6. And I'm still young, variable and marketable. Kwa sababu mimi sisikia. Unajua ukipigiwa kelele na mke wako kitandani usiku, number 1 uko uchi. Hakuna mahali unaweza enda. Ni kama kulala ukiumwa na meno usiku mzima. Na unajua usikiagi vile wanasema, pesa. Unamwambia nitakugonga. Sio jaribu nipige duru watoto wasikie. Ukisikia tena watoto watasikia. Na ukiwa barabarani ukitaka kujua mwanaume ako mbele, angalia nyuma yake, lazima kuko na ubwa. Ubwa ikikimbia hivi inafukuzaga mwanaume. Ukitaka kujua mwanamke ako barabarani, angalia katoto. Wanafuatana hivyo. Na ndio sababu sisi wanaume katika uzee wetu tunateswa na mama na watoto, wanaenda group moja, unabaki peke yako. Shaurieni wanaume, jifanyieni campaign kwa watoto. Respect is bought, it's not free. Mimi wangu akiwa secondary nilikuwa nikiona visiting day inafika, napea mke wangu pesa, namwambia enda angalia mama na umpelekee hii pesa, mimi nitaenda shule. Napitia bucheri, nanunua nyama, nanunua mikate, nanunua mandazi, nanunua kila kitu, na nabeba mwavuli na viti kadhaa. Tunaenda tunakaa na watoto hapo, tunakula nyama, tunakula nyama. Nawaambia si mnaona mimi ni hapa. Ananiuliza wapi mama, nawaambia anakuja visiting next time. Visiting next time. Naambia mama, mke wangu, tengeneza ugali, fanya mukimo, chukua chai na kibuyu, enda visiting. Kwani mimi ni mjinga? Huyu mwanamke alikaa na huyu mtoto miezi 9 tumboni, sijui vile alikuwa anaabiana. Mimi sikuwa hapo, akienda sokoni anaenda na yeye. Alafu akisaliwa nimuachilie tena. Never, never, never. And number 2, I was dancing with my wife in front of my kids. Mbele ya watoto wangu na dance na mke wangu. I love country music. Hata kama nimeokoka, kwani ni ya shetani? Mshawahi kusikia shetani ameenda studio? Nacheza na mke wangu hivi mpaka watu, because wanaume we have problems, a lot of them. Ukidharau huyo mwanamke mbele ya watoto, that is the end of you. That's the end of you. Pembeleza yeye. Fanya fujo mkiingia bedroom. Na kama nyinyi watu mko na single room, chukua redio, enda naye. Sasa watoto hawatajua kelele ni ya redio ama kelele ni na hii ndio maisha. Wacheni niwaambie. Wacheni niwaambie, mkifika mbinguni hamtaona ManKush mwingine. ManKush ako hapa na ako Arusha. Na hapa mimi nitaendelea kukuja kwa sababu najua hata Mama Suluhu Toka. Ninajua nani huyo mwingine anakuja. Nasikia roho ananionyesha. Sai. Leo ni best yangu, atakuwa akiniita. Kwa hivyo wanaume, ukifika nyumbani, weka wallet hapo kwa meza. Enda lala, bora umehesabu ni ngapi. Na ukitaka kusikia maombi asubuhi ukiombewa na mke wako, chomoa hivi. Hivyo. Weka hapo, utasikia Baba bariki mume wangu katika safari zake zote. Ukifungua macho hivi utaona ameangalia hapa. Your wife, mke wako hako kwako kwa sababu you are handsome. Hebu jiangalie kwa kioo. Mke wako ako kwako because you are meeting her basic needs. Na ukishindwa, there is neighbor. Na ndio mjue ni kweli. Wamama wamama, kweli watoto wanaweza lala njaa? Basi. We mnyime hela, utakuja kula chakula iko na nyama. Kwa sababu vitu mingi amebeba ni kama tu vitu za jikoni tu. Unajua vitu za jikoni zinakaaga zikiwa safi kwa kuoshwa. Huwezi kujua imekuliwa na mtu mwingine. Kwa hivyo watu wangu, tafadhali usianze kuambia Mungu saa hii. Kwanza mbinguni kuna dhahabu, kuna gold, kanyumba hulipi, kako hapo, kanzu na ile kitu ya mkolino, ile kiremba. Hiyo iko huko. Ni kuzuri sana. Ni wangapi wangetaka kwenda mbinguni? Wekeni mikono chini. Ni wangapi wanataka kwenda saa hii? Saa hii. Mimi niende mbinguni mahali mke wangu hayuko. Na ndio nafurahiaga asubuhi akijipaka mafuta ndio aende job. Akijipaka na mimi nakaa. Unasikia psych, unasikia psych. Hawa viumbe ni Mungu alitupea wanaume. Never hit a woman. Never abuse a woman. Women are the best gift God gave us. Pea mwanamke smile, just a smile, umpe smile hivyo tu atakupea roho yake yote. Pea mwanamke a house, atakupea a home. Pea mwanamke iya, sasa nitaje hii na ni kidogo tu, si mingi, hata si mingi, anakupea mtoto. I love you Arusha, you wonderful people. I love you Arusha, you wonderful people. Na zile game zote my boss atakuwa akiunda hapa, sitawahi kuachwa. Kusema ukweli, hawa wengine wote wamekuja hapa. Nani yako na suti na tai? Na niwaambie kitu moja, hii si maombi, ni pesa. Ni pesa. Wacha ujinga kushinda umepiga magoti kuitisha Mungu pesa. Mungu akijaribu kuleta pesa ya Tanzania akuangushie hivi, wewe na Mungu mtalala police station. Pesa ya Tanzania haitengenezagiwi mbinguni, inatengenezagiwa na kampani moja duniani. Ndio sababu mimi nikihubiri nikimaliza naambia watu ni wakati wa sadaka. Na wakileta Na wakileta sipelekei Mungu hata dururu. Ni mimi nakulaga. Maana huyu Mungu ndiye alisema kila mtu akule jasho. Nikihubiri nani ametoa jasho? Nikipewa nimpatie. Yaani nimeongea hiyo yote na hakuna hata mtu mmoja ana Aki, thank you. Aki, thank you. Aki, mom, God bless you so much. And you are very beautiful. God bless you. God bless you. Chuga siba. Guy, ona mrefu guy. Ni wakati wa kuchukua sadaka. Churchill, kama hujui kuhubiri, shauri yako. Hey, thank you. Hey. Hey. Mama, chunga simba, inaharibu nyumba nyingi. Inaharibu nyumba nyingi. Mzee mmoja kwetu alipigia mke wake simu wakati wa mvua akamwambia, "Mama, siwezi kuja kwa sababu simba ile iko pale Lang'ata, nasikia zimetoka. Wacha nilale na huku town." You know men, you think women are so stupid. These people, hawa sio wajinga. Akamwambia, "Oe bwana yangu, lala pande hiyo kwa sababu sitaki ukufe. Na mimi nitaita Baba Njoroge akuje alale kwangu kwa sababu hiyo simba imeifika hapa." Mzee akasema, "Wacha nikuje, afadhali nikufe unizike."
Let's appreciate ManKush. Show your love for ManKush.
Thank you guys.
You're welcome, ManKush. Love you all the time.
Thank you, thank you.
Hey, amekuwa highly requested in Tanzania. And thank you so much. All the TV stations are streaming us live, Azam, Ayo TV, Swahili ziko nyingi tu sana ambao wanatutazama throughout Tanzania. And Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan is also watching and loving this. Let's appreciate Mama.
Jamani, habari za saizi?
Habari za kushinda jamani.
Kwanza mmependeza.
Kwanza kabla yote mmekula.
Hapa nakula.
Jamani, mjala mpaka sasa hivi mnasubiri nini?
Kwanza jamani, tumpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Anapambania kombe, jasho linatoka mpaka.
Sana sana
Tumezoea jasho lina chumvi la kwake la magadi.
kabisa. Mkuu wa mkoa tunaye na tunatamba naye.
Hakika iko wazi.
Au mnasemaje jamani?
Na sisi na mkuu wa mkoa ni kama shati na mgongo, hatuachani msi.
Kabisa.
Ewe Yuda mwana wa Iskarioti,
Mkuu wangu.
tizama, hebu nikuulize swali.
Ndiyo.
Je, wamfahamu mtu mmoja aitwaye RC Paul Christian Makonda?
Wamzungumzia mwamba, shababi, shujaa ambaye amefanya Arusha sasa hivi ni ashpapi.
Ndio. Ajabu na kweli.
Tazama, sasa hivi mkoa wa Arusha umekuwa ni wabata. Ndiyo.
Tizama, watu wanasema tutaweka beria pale Usa River, ingine tutaweka pale Duka Bovu, hapa katikati mwendo wa hapa wa hapa,
Ni hapa. Ni mwendo wa shpapi.
mwendo wa bata.
Tazama mkuu wangu, tumesahau kabichi.
Kabichi ni mboga, lakini kwa Arusha tuishe isahau.
Tunaiona kwenye TV.
Tizama, nikuulize swali moja, ewe Yuda mwana wa Iskarioti, tumfanye nini mtu huyu?
Ndiyo mkuu wangu. Tazama, nimepata wazo. Tujenge bembea, tumbembeze mkuu wa mkoa.
Na bembea hii tutamwekea pale Duluti, apige upepo kwake, ameacha kifua wazi.
Ndiyo.
Tizama, tushangilie Kigalilaya.
Lazima tushangilie Galilaya.
Lazima.
Jamani, mheshimiwa mkuu wa mkoa anapiga mwingi sana.
Mkuu wa mkoa anapambania kombe usiku na mchana.
Sana, anapambana sana.
Yaani ndo mkuu wa mkoa wa kwanza ambaye hana blanketi, yani halali.
Ukienda katika sekta za serikali, zinaupiga mwingi Ukifika TRA pale haraka, yani ukifika TRA kufanya malipo yako pale
taasisi zote sana. wana kiuno chao kabisa. Wakati unasajili pale bajaji yako pale, unaambiwa kaka, unataka tukutukatie ya regular au ya VIP? Wewe ni hapa
kiuno cha TRA hichi jamani,
yani kila ile kina grease. TRA TRA wanaupiga mwingi sana.
Lakini pia idara ya maji pia.
Idara ya maji hakubaki nyuma.
Yes.
Maji sasa hivi hatusubiri mpaka mvua inyeshe. Maji yamenyoka namna hii.
Kabisa.
Ni mwendo wa hapa.
Hapa.
Yaani unapambania kombe ni hapa sana.
Lakini pia hata TANESCO.
TANESCO mwanga unawaka mchana usiku na jioni, sasa hivi hatunyongwi tena na jinamizi.
Hapana.
Kabisa.
Tumpigieni nani mkuu wa mkoa makofi jamani.
Makofi tafadhali.
Na rais pia Mama Samia Suluhu Hassan.
Haraka.
Piga kelele tusikie kwa nguvu jamani. Lakini tumezunguka tukajitahidi kuangalia, jamani. Hichi kiuno cha halmashauri imekuwaje?
Yaani kiuno cha halmashauri kinakuwa kama kimewekewa jiwe.
Ni kigumu.
Anakata lakini akiendi.
Yaani akiendi.
Yaani kuna side anakamata hapa lakini akiendi jamani.
Cha halmashauri.
Hai.
Alafu sasa kiuno cha halmashauri kimepiga kolabo
Cha halmashauri pamoja na mgambo.
Na mgambo wa jiji.
Na kata.
Yaani akiendi kabisa ni hapa.
Yaani amekimbiza ndizi jioni mgongo umekaza sana.
Akiendi kabisa.
Akiendi jamani. Mgambo ndo mtu wa kwanza kukimbiza ndizi.
Yes. Na unakuta maskini sasa ameshateleza ameanguka.
Kabisa, amekamata kanyaga ndizi mbivu chini.
Okay everybody, sisi ni Zuri Comedy, tunapenda sana.
Yeah.
Time haitoshi. Yes, we love you.
We love you guys.
Arusha mambo vipi? Mko poa eh? Kwanza tumpigie mkuu wa mkoa makofi mengi sana jamani. Ndo kiongozi pekee aliyeipenda Arusha hadi amekuwa mdudu. Sijaingia ofisini kwake, lakini akiingia ni kama wakuu, pigeni kazi wazee. Hata akiongea na mama anaweza akamwambia sasa hivi huku Arusha kimewaka ni hivi. Kimewaka laana. Mahotelini wiu wiu. Anapiga kazi. Shukrani sana kiongozi. Si mnaona huku leo Simba ananyemelewa na swala. Na amekaa pale anacheka kwa raha zake na suti. Mbona suti zinavaliwa na wenye hela? Maskini usije kavaa suti. Kuna mahali itakubana ni huko, yani kila saa wewe ni hivi tu yani. Hivi tu yani. Na umaskini na aibu ni yani hey! Ushakutana na mtu amevaa suti anapiga miao afa anatafuna hewa. Ukikutana na huyo mtu mpe buku akale, ana shida. Wanaume, wanaume mbwa nyie. Wanaume sisi ni mbwa. Sisi ni nani? Sisi ni mbwa, tukubali sisi ni mbwa. Hakunaga mwanaume mjinga. Ukiitwa mjinga mwanaume pigana. Mjinga bro ni mwanamke. Unajua, sikiliza basi. Unajua wazee wenyewe walikaa chini wakasema wajinga ndio. Sasa utasemaje mwanaume hapo ni mjinga? Asanteni jamani, that is my time.
Now for the final one, ladies and gentlemen, introducing the president of comedy live in Arusha. Show your love, Arusha, to the one and only Eric Omondi.
Somebody tell your neighbor, neighbor. Somebody give your neighbor high five. Somebody slap your neighbor. Hapana, kabla tuanze tukuwe na heshima kwa rais wa comedy. Tafadhali usinipige picha na simu aina ya Tecno wewe pale. Tukuwe na heshima tafadhali. Watu wa Infinix wewe tulia Infinix wewe. Samsung piga picha. iPhone chukua video. Arusha tunao hatunao? Arusha tunao hatunao? Mjipigie makofi tafadhali. Mimi ni Mtanzania, sivyo? Wacha nikwambie mheshimiwa, tunaheshimu Watanzania sana ya. Na kwanza Tanzania, baadaye mheshimiwa, wewe sio mwanasiasa. You are a leader. Tanzania hawana wanasiasa. Wako na viongozi. Wako na viongozi, wako na tunapenda hiyo sana. Unajua kule Kenya tuna miss mpaka leo, Mungu ailaze mema mahali pema roho mwake. We miss until today Magufuli. Wapi makofi ya mheshimiwa tafadhali? Magufuli was not a politician, hakuwa mwanasiasa, alikuwa kiongozi, alikuwa kama mzazi wa East Africa. Nakumbuka the first time Magufuli alikuja Kenya, the first time nilikuwa airport, tulikuwa tumeenda hapo kumpokea. Mara ya kwanza alifika Kenya hata akasahau yeye sio rais huko. Alifika hivi akasema hizi ndege zioshwe bana. Osha hizi ndege tafadhali.
Alafu nauliza wewe, kwa nini nani anapiga rangi hapa? Wapi mkurugenzi? Mpaka naambiwa na ule mlinzi, mheshimiwa, wewe sio rais huku. Hamna. Wacha Rais Uhuru angoje. Wapi mkurugenzi? Wapi makofi ya mheshimiwa tafadhali? We celebrate him. We miss him because he was a leader, yeah? Alafu sasa kuna Mama Samia Suluhu. Wapi makofi tafadhali? Mama, mimi namuitanga mama wa Afrika. Mama wa Afrika. Kwanza umeona picha zake rasmi za kiraisi. Picha za mama za kiraisi, za picha rasmi amepiga. Unajua mheshimiwa, kila rais anakuwa na picha rasmi, ya? Rais Obama picha yake rasmi ilikuwa, Uhuru Kenyatta picha yake rasmi ilikuwa. Hata juzi nimekuwa Uganda, picha rasmi ya Mheshimiwa Museveni, ya Obama ni, ya Uhuru ilikuwa, ya mama ni, ya Museveni yake ndio Museveni. Unajua Museveni is the most consistent president in Africa. Very consistent. Huyo ni Mganda. Very consistent. Nyinyi mkiwa na Julius Nyerere, Uganda walikuwa na rais anaitwa Museveni. Nyinyi mkiwa na Ali Hassan Mwinyi, wakaja wakampata Yoweri Kaguta. Mkipata sasa Mkapa, wakapata Yoweri Museveni Kaguta. Mkampata Jakaya Kikwete, Uganda wakapata General Yoweri Museveni Kaguta. Saizi mkampata mama, Uganda wamepata rais anaitwa Retired General Yoweri Museveni Kaguta. Ila mimi napenda Tanzania sana. Wakenya wako hapa? Wakenya wako hapa? Wakenya, asante mheshimiwa. Si kwa ubaya mwanangu, ila mimi kama Mtanzania na mimi ni Mkenya, nimegundua kwamba kuna tabia zingine Watanzania wanaweza kuchukua kutoka kwetu nzuri, zingine tuchukue kutoka kwao. Kama warembo, wasichana, wanawake wa Tanzania, mjipigie makofi. Sijui kama ni heshima, hey, utu. Ushaona mwanamke mke Mtanzania akienda kumpelekea bwanake chakula? Ya? Niliona juzi nikiwa Dodoma. Kwanza akikuletea chakula anakuja na sahani. Anakuja na sahani, tuseme ni mke wake, tuseme ni Mama Kigan, ya? Anakuja, huyu ni mke Mtanzania, anakuja na chakula, anakuja hivi, akifika karibu na bwanake, naomba nikuletee chakula. Wasichana wa Kenya, eh? Kwanza kwa simu. Sasa mko wapi? Nakuja. Bado napatia nani chakula haya? Niko napatia mzee chakula. Tanzania mna utu wanangu. Lakini hivyo ndio kuna vitu mnatushindia, lakini sisi ni mandugu, kuna zile tunawashindia. Kama muziki wa bongo, mjipigie makofi tafadhali. Unajua Churchill ndio babangu, alinifundisha kitu moja. Aliniambia katika entertainment, ndio yule pale. Whether wewe ni comedian ama wewe ni musician, so long as wewe ni entertainer, aliniambia always target the ladies. Always target the. Aliniambia wanawake kama wamefurahi, kila mtu mama hata nyumbani, if the mother is happy, everybody is, si ndio? Hata wewe unajua, hata mke wako, when the wife is happy in the house, everyone is. So Churchill aliniambia ukija kuchekesha, hakikisha kwamba wanawake wanatabasamu. Manake wale hata bwana zao wanaona Eric anachekesha mtu wangu. Ushaelewa? Hapo ndio ubongo mnatushindia muziki. Kwa sababu muziki zenyu ziko romantic, sentimental. Inafanya mwanamke ako tu dodo la haula. Ushaelewa? Hapo ndio mnatushindia. Ushaona? Unajua sisi wote tunaimba wimbo za mapenzi. Wakenya wanaimba mapenzi, lakini Tanzania mnajua kuimba mapenzi. Ukisikia kama Diamond akiingia, kuna venye ana perform, kuna venye anaimba, kuna venye ana move, ya? Unasikia ladies and gentlemen, put your hands together for Diamond. DJ nipe ngoma moja. Unasikia hata ngoma? Unaona hata venye anatembea. Ona.
Hata warembo wana smile tu. Hata sijaanza wana smile tu. Hiyo ni track tu. Ah, unasikia? Alafu unasikia.
Eti Amina, dua zimekufikia, hatuti
Unasikia? Pole sana. Ona wana smile tu. Wana smile tu. Alafu Diamond. Unaona vile na perform? Unaona? Ushaelewa? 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 Anaileta, ya? Ila wimbo za Kikenya za mapenzi. Uko na wimbo wote ya Kenya ya mapenzi? Hebu nichezee. Yote tu. Atumpigie makofi yako internship. Shikilia, huyu ni nani? Shikilia. Huyu ni Nameless. Hii ni wimbo ya mapenzi. Hebu nichezee ngoma.
Natafuta msichana atani excite kama yule msichana wa Wamini Taita. I was looking at you 'cause you were looking at me, yeah. Oh, can't you see that this is chemistry, yeah. Macho yako yanameta kama star na umbo lako lanifanya cool.
DJ. Seriously. Seriously.
Natafuta msichana ni exciter.
Wapo kofi Nameless tafadhali. Iko sawa, shikilia, shikilia, shikilia. Ila nashukuru sana. Wapi mtumishi? Mungu akubariki sana. Asante sana. Tuko na uwepo wa Bwana kwa sababu tuko na watumishi wa Bwana. Si ndio? Asante Mungu. Lakini kuna tofauti pia ya wahubiri wa Kenya na wa Tanzania. Wahubiri wa Tanzania mko na uwepo anointing kubwa sana. Lakini tofauti moja, kule Kenya mhubiri akikupatia kazi ufanye, anakuacha ufanye. Lakini Tanzania nimeona kwa runinga, saa zingine mhubiri anakuambia fanya kitu ila kuachi ufanye. Hebu nani ako nayo mic nyingine tafadhali? Nisaidie nayo. Hebu mpatie, tuseme for example, niliona katika runinga wahubiri wengi wa Tanzania anakuja alafu anasema anakupatia kazi kama congregation. Anakuja anasema hallelujah, hallelujah church, hallelujah. Today naenda kuhubiri, lakini nyinyi wafuasi wa Mungu mnaenda kusoma Biblia. Sasa ndugu, utasoma Biblia alafu mimi nitahubiri. Amempa kazi asome Biblia ila yeye ahubiri. Tusomee Yohana 3:16. Soma.
Kwa maana jinsi,
Kwa maana soma.
kwa maana
Soma Biblia. Soma Biblia tuhubiri.
kwa maana
Kwa maana nini?
jinsi.
Jinsi. Mwache asome. Sijaona hiyo Kenya. Sijaona. Alafu pia Mish, nimeona pia leo kwa runinga, nilikuwa katika hotelini, nimeona Watanzania wanapenda kamera sana, sivyo? Nimeona leo nilikuwa nimeketi kwa room tunaona, sijui ilikuwa ni channel gani, sijui ni Azam. We Mish, hebu kuja ujifanye wewe ni reporter. Sasa Watanzania wakiona watu wa news katika runinga, Watanzania wanapenda kamera sana, wanapenda televisheni, wanapenda runinga. Mish, niliona leo, jifanye we tu ni reporter tu, uko kwa streets za Arusha, umetuletea news ya tuseme ni kwa bahati mbaya ni ajali, wewe unasoma tu news.
Ehe.
Alafu uko kwa street.
Niko studio. Okay.
Uko live kwa studio.
Sawa.
Umesimama tu. Alafu huyu ni Mtanzania tu, Mtanzania tu wewe.
Ehe.
So soma pale, ile ni kamera yako wewe.
Tuko hapa kwenye mtaa hapa mjini Arusha, jijini Arusha na yes.
Sasa Mish, ukiendelea hivyo, kuna mimi ni Mtanzania tu, mrandom tu.
Random tu.
Wewe soma news.
Tuko hapa jijini Arusha na kwa bahati mbaya kuna ajali ambayo imefanya kufanyika hapa, na ni tuktuku hili ambapo liliteguka mguu mmoja likaanguka kwenye jiko la chapati pale. Waliokuwa kila chapati sasa, wengine wamekunywa petroli, wengine wakaangukia oilo, wengine pale basi hata hawaelewi kabisa kunaendaje. Lakini hapa kwenye jiji hili tunaendelea kuletea habari hizi ili tuweze kuelewa kwamba ninaendelea kuelezea kutoka jijini Arusha hapa mahali ajali hii basi imetendeka.
Watanzania mkome. Mkome kabisa, msiharibu watu kazi.
Kome kabisa. Mjipigie makofi tafadhali. Piga makofi. Kwanza Churchill nikubalie, mimi nimemjua mheshimiwa akiwa Dar es Salaam, amesupport comedy zangu. Tupige makofi tafadhali. Amesupport comedy zangu tangu enzi. Mungu akubariki sana, you are gentleman, you support people. Tupige makofi tafadhali. Kwa nini? Kidogo. Kwani hamuamini? Ha? Watanzania hamuamini ni ukweli? Can I prove to you ni ukweli? Niwaprove ni ukweli? Ana support sana. Can I prove to you? Mheshimiwa, unaweza kuwa na hela. Nataka kuonyesha kitu. Kidogo tu. Kuonyesha tu kwamba wewe una upendo. Asante. Niliwaambia hamkuamini. Hamkuamini. Unaweza kuwa na ingine. Sasa muamini, si ndio? Wa makofi ya mheshimiwa tafadhali. Asante sana. But sasa jokes aside, asante sana. Churchill amekuwa na hii dream kuanzia zile enzi hadi wa leo. Alikuwa anasema tutaenda Tanzania nikiwa bado mchanga, 11 years ago, lakini wewe umefanya ikakuwa possible, si ndio?
Oh, yeah.
Nilisubiria mpaka nikaja Tanzania mimi mwenyewe nikajileta, lakini leo ndoto ile imewadia, si ndio? Na ubarikiwe sana. Mimi nimefurahi sana. Churchill, you heard what I said about Tanzania. Huyu ni baba yetu pale Entertainment Kenya. And ile kitu nilikuwa nawaambia hawa, ki-comedy tuko mbele. Yeah? Ki-comedy tuko mbele, kimuziki wametupita, si ndio? And muendelee hivyo hivyo. Baadaye hapa kumekuwa na vita tangu enzi kati ya sijui Alikiba, kuna team Alikiba na kuna team Diamond. Wacha niwaambie kama Mkenya, Alikiba na Diamond wote wako sawa? Wako sawa. Tofauti mheshimiwa, vile nikwambia ni performance. Alikiba ni mtu mwendo zake pole pole tu, ushaelewa? Ni mtu wa bongo, ya? Alikiba akiperform, hebu nipate ngoma Ali. Hii ndio tofauti ya Alikiba na Diamond. Hii ndio tofauti peke yake. Put your hands together for Alikiba. Ushaona? Alikiba hana mbwembwe. Pole pole tu. Ana mambwembwe tu zake. Kidogo kiuno, kidogo kiuno, ushaelewa? Alafu tena anaiwacha. Ushaelewa? Alafu ana hivi pole pole. Ila Diamond akiingia kwa stage, anakuanga put your hands together, show some love for Chibu Dangote. Ushasikia, ushaelewa? Lazima uchachue hapo. Ushaelewa, ushaelewa? Ushaelewa? Abande baba lao. Anande baba lao. Haya, sawa. Hapo tu penye mko tafadhali, kwa heshima tusimame tu hapo. Nilikuwa nataka kuwaleta kwa stage. Nataka tuombe kwa heshima. Father, think this is the moment.
All right.
Yes.
Okay, I think we've made record as one of the biggest comedy shows in East and Central Africa. Arusha, hey! So we want to do something special. We want you to light up your light. Where's Gerard, first of all? Kujeni wasanii. Kujeni akina Johnny nyote. Where's Gerard? I want to hand you over to this guy. Gerard, mnamfahamu Gerard?
Mambo vipi Arusha? Tuko sawa eh? Ya, majina yangu mimi naitwa Gerard Jackson. Tuna event tunazifanya kila mwezi za comedy hapa Arusha zinaitwa Cheka Show TZ. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuendelea kusupport vipaji vya vijana ambavyo viko hapa Arusha, na tunaamini huu utakuwa ni mwanzo mzuri wa kuhakikisha kabisa Arusha kuna mahali tunafika, ni mahali pazuri. Na mwezi wa pili tunaendelea kufanya event hiyo tarehe 14 siku ya Valentine. Unaweza kufuatilia page zetu za Cheka Show kwa ajili ya kuweza kupata habari zaidi na zaidi, na event hizi tunaziandaa kwa kutumia kampuni yetu ya Sokoni Inc. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana Gerard, tunamwacha hivi. Let's rise up on our feet. We want to take a selfie, all of us. Hivi wasanii pia watataka kupiga picha hapa.
Njoo
Simame tu tuinue mkono hivi tu, sawa, itakuwa sawa tafadhali.
tafadhali.
Show us how you do this.
My superstar.
Haya, sawa.
Alafu after hapa tunakutana wote Aces, eh?
Wasanii
Mpaka baadaye.
tuenda essence.
Lakini DJ yako hapa, Tams wako hapa, everyone is here, the party goes on until morning. And on 29th, mkumbuke the big party kwa street inaendelea. And all this courtesy of RC Makonda. Thank you so much, sir. We do appreciate, my brother. Have you had fun? Great. All right. Let's do this. Alafu to invite artist wetu.
Yes. Haya, kila mtu tunainua mkono hivi kumbukumbu za Arusha. Wapi mkono tafadhali? Huyu babangu huyu kidogo ana. Njoo upande huu. Mahali kuna light. Ndio au kwa unaonekana. Haya, tuinue mkono tafadhali. Asante sana. Mungu awabariki.